Siku ya Jumamosi asubuhi ya leo ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu tu katika jina la Yesu Kristo. Unjambo. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda, Mungu amekuamsha ukiwa salama. Na kwa wote ambao huwa wanatutazama, huwa mnafuatilia hiki kipindi, hakika hakika ninawafurahia tu. Maombi yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu aendelee na kuwainua kiroho, aendelee na kuwatia nguvu. Mungu aendelee na kuwapanulia mipaka yake. Maana kupitia hiki kipindi hakika wengi wameweza na kubarikiwa, wengi wameweza na kupata ni wapi anaweza na kukimbilia wakati ambapo anaona mambo ni kama yanaenda mrama, wakati ambapo anaona ya kwamba ni kama anashindwa. Kupitia hiki kipindi ameweza kweli na kusaidika. Ujumbe wako unaweza kutuma kupitia nambari ya simu 0782 705 705. Ukituma ujumbe wako, hata kama unaomba maombi, unasema ya kwamba mniombee katika hiki na kile, hakika huwa tunawakumbuka na huwa tunawaombea. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo karibu sana ili tukaweza na kuendelea na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye sio mwingine mbali ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutuanzishia siku yetu kama tumebarikiwa. Karibu.
Asubuhi njema mtazamaji wangu, ambayo Mungu ametupa tena, na zaidi ya yote akatupa nafasi ya kulisikia neno lake. Kitabu hiki cha Joshua ambacho kinaongea juu ya ushindi ambao ulipatikana kwa njia ya utiifu wa wana wa Israeli, na Joshua akiwa kiongozi wao pia akawa mtiifu. Tunaona ya kwamba kama mambo ambayo tumeangalia hapo nyuma, ukiangalia sura ya 10 mstari wa 12 hadi ule wa 14, ni ya kwamba neno la Mungu linatufundisha ya kwamba tukiyafanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye, hayo mambo ambayo tumeyafanya yanatuongezea imani ama yanatusindishia imani. Tuombe ili tuweze kuendelea, mtazamaji wangu. Asanti Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Tunakuomba unene nasi ili Mungu ukaweze kutufunza zaidi kuyafanya mambo jinsi ambavyo ungependa sisi wenyewe tukaweze kuyafanya. Na hasa Mungu, ili yale ambayo tunayafanya jinsi ambavyo unapenda yakatusindishie imani yetu. Asanti kwa maana utatenda mema katikati yetu kwa njia ya kunena nasi, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inasema Joshua sura ya 10 mstari wa 12 na wa 14. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Ayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala alikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake. Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Mtazamaji wangu, tunaona hapa Joshua anakuwa na imani kubwa sana na anamtazamia Mungu ili aweze kufanya kama vile alikuwa akifanya. Na tunaona miaka 40 wana wa Israeli wakihangaika na wakitembea jangwani, nchi ambayo walitembea kwa ungumu mgumu sana.
Na wakifika mahali wanapatwa na changamoto nyingi sana. Ile jambo liliweza kuwafanya imani yao ikadidimia. Na tunaona huyu Joshua anapata ule msisimuko ama nguvu mpya ya kusikia ya kwamba Mungu ambaye ameniita ili niwaongoze wana wa Israeli ana uwezo. Na kupitia yale mambo yote ambayo Mungu amefanya, tunaona akifikia wakati anapigana na wale maadui zake ambao walikuwa wamejitokeza ama direct enemies, maadui ambao walikuwa wamejitokeza kwake, nao ni watu ambao walikuwa wanamzingira, wafalme ambao walikuwa wanawazingira, maana waliungana ili wakaweze kuwapiga. Na tunaona Joshua akichukua hatua, anaenda kupigana na wao. Na alipochukua hatua ya kwenda kupigana na wao, katika hali ya kupigana, ikafika mahali akaona hawa watu sitawamaliza kama vile nimekusudia na kama vile ninaona Mungu ananielekeza. Hapa tunaona sasa mstari wa 12, Joshua anachukua nafasi na anasimama anaongea na Mungu. Mtazamaji wangu, hii inaonyesha imani kubwa sana, maana hata wengine hatuwezi jitokeza mbele ya watu tuyafanye mambo hadharani. Tunauliza, na kama Mungu hatafanya itakuwaje? Watu watanifikiriaje? Watu watanichukuliaje? Lakini Joshua kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa yanafanya, anayafanya jinsi Mungu angependa ayafanye na anafaulu. Tunaona ya kwamba hapa anajitia nguvu na anaongezeka imani. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wakati ambapo unayafanya mambo jinsi Mungu angependa uyafanye, imani yetu inaimarika. Na tunaona ya kwamba alipomuomba Mungu, alimwambia tu Mungu anataka tu alisimamishe jua, jambo ambalo si la kawaida. Na tunaona ya kwamba Mungu alifanya hilo. Mungu aliweza kumsikia. Na ni maombi yangu mtazamaji wangu, Mungu ambaye anarehemu, Mungu ambaye anatia watu wake nguvu, atupe hii imani ambayo tunaamini hakika Mungu atasikia na atatenda. Na tunaona wakati jua iliposimama, Joshua aliweza kukamilisha lile ambalo alikusudia kulitenda siku ya leo. Na tunaona ya kwamba aliweza kuwapiga hao wote wafalme ambao wameorodheshwa, hiyo sura ya 12 wameorodheshwa pale ni wengi, na tunaona aliwapiga wote. Mungu akatenda. Sijui ni nini ambacho kinakupatia ile hali ya kudidimia katika imani yako. Ni vizuri ya ujue ya kwamba mapito na mambo ambayo unayapitia, ukiyafanya jinsi Mungu angependa uyafanye, utaweza kusindishia imani yako, utaweza kuimarisha imani yako, utaweza kujiinua katika imani yako, maana imani huyatenda mambo ambayo si ya kawaida. Imani huyatenda mambo ambayo si ya kawaida. Imani ya Joshua ikafanya jambo ambalo Biblia imesema alikuwa limetokea, anaanza alikutokea tena, na sijui kama litawahi tokea tena, maana lilikuwa jambo ambalo si la kawaida, lilifanywa kwa sababu ya imani ya Joshua. Na pia tunaona ya kwamba kama vile ambavyo si rahisi jua kusimama, maana sayansi wanatuambia ama katika sayansi tunajua nchi ndio huwa inaenda, lakini Biblia inataka kutuonyesha imani yake, alinena na Mungu na akatenda, na Mungu ndiye anajua hayo yote, anayaelewa vizuri, na aliweza kusimamisha na akampatia Joshua ushindi wake. Wacha Mungu akasimamishe mambo ambayo yamekuwa shinda kwako na unaona yanakuzuia. Usiku ambao Joshua aliogopa akamuomba Mungu asimamishe jua, ulimsaidia, maana jua liliposimama kukawa mchana tu na kukakaa hakuna giza. Aliweza kufanya lile ambalo alikusudia kulitenda. Mambo ambayo yanakutia giza, unaona huwezi endelea, muite Mungu naye kwa imani Ataweza kukusaidia. Atasimamisha njia, atatengeneza njia zake ambazo ni za kukupatia neema ya kushinda, neema ya kuvuka, neema ya kuweza kukamilisha yale ambayo unatarajia kuyakamilisha. Kumbuka ya kwamba tendo la imani si jambo ambalo ni rahisi, lakini ukimwamini Mungu na ukiamini atatenda, Mungu atatenda. Shida yetu tu ni kama ili jambo litawezekana, usiwe na hofu. Tumaini Mungu, muamini na tenda kila jambo jinsi ambavyo angependa uweze kulifanya. Joshua alimuita Mungu na alimuitika, akafanya jambo ambalo si la kawaida. Hata sisi tutayafanya yale ambayo kwa mwanadamu yanaonekana huyu fulani ni Mungu alifanya. Katika hali yako muite Mungu naye anaenda kutenda, na muamini huyu Mungu naye anaenda kutenda, maana ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia. Mungu anaenda kutuliza bahari ambayo imekukumba, mambo ambayo yamekukumba. Wengine wanajisikia ya kwamba mimi nimefika mwisho, sina haja ya kuishi tena ulimwenguni. Mungu anaenda kutenda. Muamini tu mara moja, kwa hii mara moja tu muamini na anaenda kutenda. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Amini Mungu siku ya leo ya kwamba mapito ambayo unayapitia na mambo ambayo unataka yakaweze kulainika, yakawe sawa, na unasikia hauna nafasi nzuri ya kuyafanya, mwite Mungu atatenda. Wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu msaada wetu wa karibu, tunakushukuru kwa maana unatuelewa, unatujua vyema. Kama vile unavyotujua, unajua kuketi kwetu, kusimama kwetu. Tunakuomba Mungu ututie nguvu, maana katika safari yetu tunapoendelea kutenda mambo jinsi ambavyo ungependa tuyafanye, sisi tunapatwa na hofu. Imani yetu inadidimia kama vile ya wana wa Israeli. Lakini Baba, tunakuomba ili utusaidie zaidi, utupe neema ya kukuamini, ili katika imani yetu tukaone mambo makubwa yakitendeka katikati yetu. Kunao wale ambao ni wagonjwa, wape imani siku ya leo ya kwamba wanaweza kupona kupitia jina la Yesu Kristo. Wengine wamesongwa na mawazo, hata wengine wamekata tamaa. Ee Mungu wetu, wapatie nguvu tena, wapatie kukuamini na kukuangalia, ili mara tena Mungu ukatende makuu katika maisha yao. Asanti Baba yetu, kwa maana utafuatilia neno lako na litakuwa la baraka kwa kila mmoja wetu. Asante kwa maana umetusikia, katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kufanya kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu huwa inafanya imani yetu kuendelea na kukua siku baada ya nyingine. Na kuamini kunaanza na kwamba, yani ukiamini tu Mungu huwa anatenda. Mungu yuko tayari kutenda. Mungu yuko tayari kuinua. Yani imani yako huanza pale. Mtazamaji wangu, si tuendelee tu na kuamini Mwenyezi Mungu kwamba anatenda, kwamba yuko tayari kabisa kutubariki, kwamba yuko tayari kabisa yani kufanya jambo ni kwa sababu yetu. Sijui ni lipi ambalo unaweza kuwa unalipitia na unahitaji kuona kwamba Mwenyezi Mungu amekutendea. Kile ninakuulizia tu ni uamini tu. Amini kwamba ukiomba Mwenyezi Mungu atatenda. Kama wale ambao walikuwa mbele zetu waliamini na wakaona nguvu za Mwenyezi Mungu na wakaona kwamba ameweza na kutenda na aliweza na kuwatendea. Mbona wewe usiamini na uone ya kwamba Mwenyezi Mungu atakutendea? Amini. Endelea na kufanya mambo ukifuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, na ile litaweza na kuendelea na kufanya imani yetu iendelee na kukua siku baada ya nyingine.
Kwa hakika kwa siku ya leo kuna dada zetu, ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu atembee pamoja nanyi na Mungu abariki kwa watumishi wote ambao wataweza na kuwahudumia kwa siku ya leo, pia na wao Mungu awabariki. Kwa wale wote ambao mnaweza kuwa mnasindikisha wapendwa wenu kwa siku ya leo, Mungu yani awafariji tu. Mungu aendelee na kuwaongezea nguvu. Na kwa wote ambao mnaweza kuwa na sherehe za kufurahia, huwa ninawakumbusha mkaweza na kufurahia kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom.